Shanga, unajua usiku fanya fanya maricho zao pale katika boma la Wavinya Ndeti pale vile.
Kuna wachawi wameshikwa usiku wa kuamkia leo, boma la Wavinya Ndeti hapo nje.
Unajua tena ni neighbor wangu huyo.
Sasa tunajua wewe uko maeneo ya Ukambani.
Sasa
Sasa na wewe sasa wale wachawi walikuwa na zurura zurura pale katika Wavinya Ndeti pale karibu na wewe pale. Lakini hawajafika katika boma lako. Walikuwa wamefocus na boma la governor.
Sijui kwa nini, kwani wako na nini na governor mpaka sasa wanataka kumfanya makekezi?
Sasa inaweza kuwa ni uchawi ya kumlinda ama inasemekana uchawi ni kuharibu tu.
Mbona wameshikwa? Okay, maanake
Wachawi wanaharibu tu, waganga ndio wanajaribu kulinda.
wamekabiliwa pale vile na wanakijiji pale vile, wakashikwa na wakachukuliwa na polisi. Naona kuna mama mzee tu kabisa pale, kuna vijana vijana pale vile.
Sasa huyu ndo alikuwa anaongoza kikosi. Mama yule mzee, mmemwona mama mzee, si mwenye nywele fupi ya white kabisa, nyanya kabisa, nywele fupi ya white.
Mwenye nyanya fupi, nyanya tena ni mnyanya kabisa, ni mnyanya kabisa.
Ndo alikuwa anaongoza kikosi cha wachawi jana usiku.
Wako na vitu vitu. Unajua tena ile area jana kumenyesha nyesha pale. Kumenyesha nyesha. Kwani mvua ogopi hao? Ama nyanya hao ni kama anaweza kushikwa na ninio?
Wakiwa kazi wako kazi, iwe mvua iwe jua, kazi haiwezi kusimama.
Wako kazi. Sasa mbona kama ni hivyo, mbona unataka kumroga gavana wangu? Why do they want to do that to my neighbor?
Harogeki.
Yeah?
Kwani miaka yote Wavinya Ndeti amekuwepo, atakumroga leo?
Yeah?
Unafikiri hawajawahi kufanya?
Na sasa wao wenyewe ndio wameamua ama wametumwa?
Mimi sijui kama wametumwa ama wameamua, sijui kama wanajaribu ama nini. Hao wachawi wewe unawaamini Mwashumbe kweli?
Mimi wasiwaamini.
Kwa sababu mpaka leo hii vile watu ambao wanachukia viongozi wao, viongozi wangapi wamekuwa wamerogwa? Vile Wakenya hawapendi viongozi wao, viongozi wangapi wangekuwa wamerogwa Mwashumbe leo hii?
Kwa hivyo sasa tuseme wao ni scam.
Ai, bonge la scam.
Hakunaga kitu kama hiyo.
Uchawi ni bonge la scam. Ati nyungu unazunguka zunguka katika nyumba sijui nini.
Maanake kama walienda kufanya hivyo leo asubuhi, ni kumaanisha maybe hata wamekuwa wakijaribu.
Ndio.
Wamekuwa wakijaribu maybe kumfanya hivyo.
Yes.
Lakini unakuta kwamba mtoto wa Ndeti, mtoto wa Ndeti, Mheshimiwa Wavinya Ndeti bado amesimama.
Ndio. Amesimama. Ama labda yeye pia amelindwa.
Okay, mimi amelindwa maybe na Mwenyezi Mungu, maanake Mungu ndo anatulinda.
Ni kweli? Ama kama sio Mwenyezi Mungu.
Government of Kenya inakuwaga na misplaced priorities. Hiyo meth wanataka kuchoma, the meth is worth 8 billion. Lecturers wana need 6 billion. Badala wauze hiyo meth, walipe lecturers na 2 billion imebaki wa nini? Wa create employment. Lakini sasa hiyo wanataka kuchoma hiyo meth. Simple, simple mathematics. Sell the meth, pay the lecturers. Sasa mtauza, mtachomaje kitu ya 8 billion? Na hiyo kitu iko na market. Hiyo meth wakitaka kuuza by jioni itakuwa ishaenda. Lecturers kesho watakuwa washa report. Lakini no one cares. No one cares about education in this country. Universities are scam. Lecturers hakuna mtu anajali. Watakaa huko hivyo hadi watastrike hadi washangae. So guys, make sure you share this video and iende viral. Gava itumie hii idea nimewapea. Ayo, ndio wase wanacheza cheza mangoma huko Ocha. Cheki. Gava itumie hii idea nimewapea. Inini? Iuze hiyo meth, alafu walipe lecturers, alafu hiyo ingine wa create employment. Watumie akili, hii gava itumiaje akili.
Yes, habari yenu, unaongea na Gidi Kocha ama Coach Gidi Abdul Rashid. Sasa sikia, hii nayo sitaki kubembeleza mtu. Kama wewe ni tajiri na umeandika wazee, kama wewe ni tajiri na umeandika wazee, wazee namaanisha kuanzia 55 years kwenda juu, futa hawa watu, futa hawa watu waende wakajenga. Kama hakuwa amejenga, alale nje, akae kwa kibanda, kwa sababu kuna kitu lazima tuambiane hapa. Tunashinda kila siku tukisema oh, rais atengenezi kazi, na nyinyi mmeweka wazee kwa ofisi. Huu mzee unampatia 100,000. Hiyo 100,000 ni majenzi wangapi wanaweza lipwa? Mali imefika na hakujenga, hajajenga, hajafanya chochote nini, anatoka huko anatuchukulia hawa wasichana wadogo wadogo, wanaoa hao, wanatumia hao, na hiyo 100,000. Futa huyo mzee. Huyo mzee hawezi kuwa anajua kusimamisha kwake na hajui kusaidia watu hapa. Huyo mzee futa, wacha aende akae nyumbani. Kama hakujenga akufie huko, kama alijenga akae kwake, aotange jua hapo nje akirudi kwa nyumba. Kwa sababu sikia, usipofuta huyu mzee uandike vijana, Vijana watakuja kutoa huyo mzee kwa ofisi na watanyang'anya wewe mdosi hata hiyo kampuni yako, sababu ni wengi hawana kazi. Inafika mahali pengine ukifika 50 hata wewe uko na shida kama bado umeandikwa. Kwani utumie akili ama nini? Mtu yoyote mwenye amewekwa kwa ofisi na ni mzee, mahali imefika saa hii na unajua umeandikwa, unachukua mshahara mwisho wa mwezi, wachia kazi vijana bwana. Mahali imefika sasa, Gen Z msingojee ati muende muambue ati imeandikwa. Futa huyo mzee. We mzee, kuja nyumbani tukule na wewe chumvi hapa, na wewe unasumbua watu. We mzee, futwa. Ukifutwa nitakukaribisha nyumbani. Ukae kwako ama usije hata kata hiyo kitu. Huyu mtu hata sijui nini tunaongea. Futa.
Ya leo ndani ya Drive On tutaka kufundisha pia maneno na pia jua pia kusaidia ni poa sana. Kuna watu wengine wajua kutoka mimi nilikuwanga chuo, nilikuwanga chopi mbaya sana. Na leo nikitaka pia kurevise na students KCSE, at least najua nitasaidia wawili watatu. Kuna vitu kama hizi zinakujanga pale hapo, na hapa leo tunaongea hapo, unaambiwa hii ni unaambiwa evaluate. So A is equals to 5, unaona hapo umeambiwa B equals to minus 2, C is equals to 2. So utakuja hapa equation ndio hii hapa unaiangalia. So kusimplify hapa A umeambiwa A ni 5, utaandika hiyo 5 hapo minus B squared. Unaona B squared hapa ndio hiyo B squared. Alafu sasa unakuja chini, kumbuka kuna denominator na
Numerator.
Numerator, yes. So utakuja hapa hiyo 6, unaona umeambiwa 6 hapa ni 6 minus 2b plus c. Naona? Sitaki watu waanguke hapa sababu sijui nini au kujua. So utakuja hapa unapata vitu kama hizi za evaluate sijui nini, find x. X, acha niwaambie wanafunzi, hiyo x mnaitafutiaga huko shule huko kwenu pale mko. Huko nje kuna kitu kama x, find x na sijui at find y. Huku nje mambo ni ngumu. Ni find job, find food na find fare. We, hizo ma x hizo mtu huko shuleni.
Nawambia Raila before alale alisema, kwani hamsikii? Alisema baba before adoze alisema, ama hata niseme venye alisema, national government should now allow the county to perform by themselves. The national government should release the resources to the county. What does the national government has to do with roads on the county? I am the one who came up with this Kura and Kera. But that was under a joint government. We don't need all that now. Counties can perform that by themselves. County government is now devolved. Baba alisema, sikieni maneno.
Hey, wase, we are staring at a serious disaster in this country that is going to happen in less than 10 years. In less than 10 years. And let me tell you what is going to happen. You see, the problem that we are facing in this country is that the old people who are in government, and even the ones that are heading these private sectors, they are oppressing the young men and women, forgetting that most of them, if not all of them, they have less than 10 years of relevancy in this country. They have less than 10 years of relevance in this world. Hata wasee wa gava, all the CSs, from the President Ruto na watu wengine wote, they have less than 10 years of relevance in this country. Let me tell you why. Unaona, most of these guys are either in their mid 50s or late 50s, heading to 60s. Some have already crossed to 60s. We niambie, huyu mtu, hawa watu wote wenye wako 60 saizi, in the next 10 years watakuwa 70 years. Who among our generation atataka kuwasikia? Kama saizi wameshindwa kuhandle Gen Zs, yeah, na millennials, who tells them that in the next 10 years, wakati Gen Alphas watakuwa in their mid 20s, ati wataweza kuhandle that generation? If they cannot handle the Gen Zs wa saizi, who tells them that when they're in their 70s they will be able to handle the Gen Zs? So my question is this: hawa wanajua they are not going to be relevant in the next 10 years. Why is it so hard for them to give space for young people to get into leadership? Why is it so hard? Wamesahau. And that's why I'm telling every young person in this country, if you don't step up Into these positions of leadership, our country will be in great crisis. Kwa sababu all these old people are going to fade away at the same time. I am telling you the truth, guys. In the next 10 years, all these old people wenye wanatusumbua kwa serikali saizi, wenye wamekalia viti za governance, all of them, and the disaster is most of them are old. They're between 55 right now, most of them are between 55 and 65. In the next 10 years, none of them will be relevant. So if we don't step up into these positions of leadership, we are staring at a serious crisis. And the unfortunate thing is, us when you go between the age of 25 and 35, we don't have just our nation to take care of. We have our parents who are also growing old, because most of them are also in that age bracket here, ourselves, gava. They're also growing old. And then we have our young ones who are following us. We also need to take care of them. And we have our immediate family, the families that we are building with our wives, that we need to take care of. So if we don't step up, let me tell you, we are staring at a serious disaster. So the people in government, give us space to get into leadership. Kwa sababu you will need us in the next less than 10 years. Think about this. God bless you. God bless Kenya.
Hi Kenyans, mi sina maneno mingi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.